E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Sasa kwa wadau ambao wananifuatilia kila siku wanaelewa tulipotoka na hii ghorofa yetu, mini ghorofa, yani kwa maana ya ghorofa ndogo ambayo tulieleza hapo awali kwamba hiyo ya kwanza ambayo unaiona ni frame ya duka, hiyo katikati ni room na ile kule ni choo chake. Yani kwa maana kwamba kuna frame ya duka, kuna chumba master. Kwa hiyo sasa hivi tumefikia hatua hii, tumeshamwaga nguzo zetu zote, kwa hiyo tunarudishia kifusi humu. Lakini nitoe elimu pia kwenye hii mini ghorofa au kwenye ujenzi wa ghorofa. Kikawaida kwenye ghorofa kifusi chake kinakuwa cha mawe, mara nyingi kinawekwa mawe, lakini kitaalam zaidi unaweza ukaweka kifusi cha aina yoyote isipokuwa kuna principle zake za kufata. Kwa mfano ukirudishia kifusi hiki ambacho ni cha udongo wa mfinyanzi, kinachotakiwa ni kwamba unatakiwa umwage maji ya kutosha humo ndani ili kiweze kutitia chenyewe, yani kinatakiwa kiingie ndani. Hapa ukitizama hichi kifusi kimejaa mpaka juu, yani kipo full, lakini asili ya hichi kifusi kina kawaida ya kupumua, yani kinaenda chini. Kwa hiyo unatakiwa ukishakijaza kama hivi, ikitokea heri ya Mwenyezi Mungu ikanyesha mvua, inakuwa ni beta zaidi, kwa maana kwamba chenyewe kinatitia na yale maji ya mvua. Lakini kama utakuwa mvua kipindi sio cha mvua, eka hata bomba, ingia kidogo damage ya Dawasco kwa kulowesha vyumba vyote, vihakikisha vinapata maji ya kutosha ili viweze hichi kifusi kiweze kutitia ndani na uweze kupata sasa ile lesho yako. Kwa maana sasa kikishatitia, ukijaza na kifusi kingine cha mawe, unakuwa umeboresha zaidi. Hii ni mini ghorofa ambayo inajengwa kwa mifumo yote, strategy zote, na wanaofuatilia ujenzi huu wanaelewa tulipotoka ni wapi mpaka hapa ambapo tumefikia. Na ukihitaji mini ghorofa ni simple sana. Chukua nondo zako kidogo kidogo ziweke ndani, ama kama bado hujakuwa na sehemu pa kuziweka, wanasema kubandika. Unaweza ukabandika nondo zako hardware, alafu ukaanza kusuka nguzo moja moja. Kwa mfano sisi kwenye ghorofa yetu tumetumia nondo za milimita 12 ambazo tumesuka nondo 6. Ukihesabu hapo kwenye kila nguzo kuna nondo 6. Lakini tungetumia milimita 16 tungesuka nondo kwenye kila nguzo tungesuka nondo 4. Nadhani mnanielewa. Nikisema milimita 12 na milimita 6, utofauti wake ni ile ratio ama maki ya ile nondo yenyewe. Hasa kwenye kitaalamu ghorofa tunatumia milimita 16, lakini milimita 12 pia na yenyewe inatumika, isipokuwa ukiweka milimita 12 ambayo milimita zake ni chache, unasuka nondo 6 kwenye kila nguzo. Kwa hiyo tulianza kusuka, na hata wewe unaweza kuanza kusuka nguzo yako mdogo mdogo. Baada ya hapo sasa ukaanza kuziotesha nguzo, ukanunua tofali, na mara nyingi tunashauri tofali za ujenzi wa ghorofa ziwe tofali za nchi 6, kwa maana kwamba ndo zinakuwa tofali ambazo zinaweza kuhimili mzigo ambao utakaobeba juu. Japokuwa ghorofa inabebwa na nguzo, lakini pia ukiboresha kwenye tofali ukatumia milimita tofali za nchi 6 inakuwa ni beta zaidi. Kwa sasa hivi tupo kwenye hatua hii ya kujaza kifusi. Baada ya hapo tutaanza kufunga mkanda wa chini. Tukishafunga mkanda wa chini tutaanza tena kulaza tofali mpaka juu kwenye beam, na hatua zote tutakuwa tunawaonyesha. Lakini pia kama unahitaji mfano wa ghorofa hii ama unahitaji kujengewa ghorofa ya aina yoyote, tupigie kwa simu namba 0659 87 77 56 ama tucheki WhatsApp kupitia namba hiyo hiyo. Mimi naitwa Mr House Decoration. Subscribe kama hauja subscribe.